Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Glory. Karibu sana kwenye channel yangu ya Hapa Nilipo. Tafadhali naomba usisahau ku like, share na kusubscribe kwenye channel yangu. Pia usisahau ku click the notification button ili nikitoa video uwe wa kwanza kuiona. Usisahau kuambia rafiki zako, ndugu zako waangalie channel yangu. Asante sana. Hapa nilipo nipo Texas. Texas ni bonge moja la state, is one of the biggest states. Ni state ya pili kwa ukubwa. State ya kwanza ni Alaska. State ya pili ndo Texas. Texas ni bonge moja la state, ina watu milioni 30. Na capital city ya Texas ni Austin. Hiyo ndo kama Dodoma hivi. Na hapa nilipo nataka niwapeleke Austin. Austin ndo capital city ya Texas. Hapo ndo vitu vingi vya kiserikali vinafanyika kama vile inafanyika Dodoma. Lakini Dodoma nadhani haitakuwa mfano mzuri. Nadhani mfano mzuri utakuwa kama Zanzibar hivi. Kwa sababu nikisema Dodoma lazima ni refer kwa ni lazima niweke sawa na kama DC, kwa sababu DC ndo hapo za serikali zote zikijumlishwa kwa pamoja, yani state zote zikijumlishwa kwa pamoja ndo serikali kuu ndo iko DC. Lakini kwa zikiwa individual na kwamba zikiwa individual huwa zinafanyaga maamuzi ya kiserikali mara nyingi yanakuwa kama yani yanakuwa kibinafsi. Kama Texas inakuwa na rais wao ambao ndo tunaita magavana, na kama Zanzibar vile ilivyo. I mean, okay, yeah, kama unaelewa hivyo. Yeah, sasa hapo ndo. Sasa safari ya Austin inaanzia Dallas. Kutoka Dallas mpaka Austin ni masaa 3 kuendesha tu kwa gari. Barabara ni nzuri na hamna traffic sana, so inaweza inachukua masaa matatu, yeah. Ukifuata zile sheria za barabarani hamna ku speed wa. Yep, twendeni Austin tukaone. Hii ni mara yangu ya kwanza kwenda Austin, ni mara yangu ya pili. Fun fact about Austin. Austin ndo state, so state city ambayo ina mapopo wengi. Another fun fact about Austin. Austin ndo kampuni ya Tesla ipo huko. So kampuni kubwa ya magari ya umeme ile ya Tesla ndo iko Austin. Pia makampuni mengi sasa hivi nimesikia yanahamia Austin. Austin ndo kutakuwa kuna ni city ambayo ina host makampuni makubwa ma Google, nasikia YouTube inakuwa kule. Yep, tutaona, nitafuatilia. Kwa hiyo tutakuwa pamoja Austin. Barabara ni nzuri na hamna traffic nyingi sana. Na hii ni siku ya weekday, so far ni barabara nzuri, ila hawajazi update barabara zao kama walivyozi update Dallas. Dallas barabara zimekuwa update sana, yani nzuri, ziko safi, ila huku naona barabara yani bado zile za zamani. But I mean ni nzuri, ila ni hivyo tu kwa sababu haziko updated, sijui kwa nini. Anyway, tunaelekea downtown. Downtown ndo city center. Yani hapo ndo mjini sasa, yani ndo mambo mengi yanafanyika hapo. Na sofa ndo kama inavyoonekana. Downtown ya Austin haijachangamka kama downtown ya Dallas. Dallas kumechangamka sana, alafu kuna majengo mengi nadhani kuliko Austin. Austin majengo yao naona kama ni machache hivi. Tutacompare na Dallas tuone wewe unaonaje? Wewe mwenyewe utakuwa the judge, uone Dallas na Austin kama ni state gani ambayo imechangamka. I mean, ni city, why do I say state? Ni city gani ambayo imechangamka sana, yenye majengo mazuri marefu. Haya. Ni state ambayo imepoa, iko poa, na ni state ambayo ina matajiri wengi wako huko. According to stories za mtaani kwamba matajiri wengi wako huko. Yeah. Kitu kingine tena ambacho nimekiona Austin ni shida ya parking. Kuna shida ya parking. Yani kila sehemu kupaki ni, yani sehemu ni chache. Na zote ni za kulipia, lakini sehemu za kupaki ni chache sana. Ukija Austin, sehemu nzuri ya kutembelea ni Congress. Congress ndo serikali ya Texas. Ndo hapo ndo sheria zinasomwa, zinatungwa, sheria zinasikilizwa, sheria zinapitishwa. Ni sehemu nzuri ya kutembelea na ndo hapo ninataka niwapeleke leo tuone. Ni sehemu nzuri, ina mandhari mazuri, security iko tight sana. Yep. Kuna statues za watu wa zamani waliopigania, I think uhuru, I don't know. I think ni watu walio fight for kama hapa tunaona Cuba something statue. Statue nyingi ni za veterans walio fight nani war mbalimbali. Kama hapa tunaona kuna Cuba, Spanish War veterans wa 1898 mpaka 1902. Hii building bado inajengwa na construction nyingi zinafanyika nje, ila ukiingia ndani kuna security iko tight. Unasachiwa, unaweka vitu, hamna kuingia na vitu sharp au silaha yoyote, unatakiwa tu uingie, unasachiwa yani. Kwa hiyo watakwambia vitu ambavyo huruhusiwi kuingia navyo utaviacha, na vitu ambavyo unaruhusiwa kuingia navyo utaingia navyo. Ukitaka public tours, tours kuingia ndani ni free, unaingia mwenyewe solo kama unataka tu uingie, au ukitaka mtu aku like tembeze, akuelezee kuhusu jengo, muda wake ndo kama huu saa 8:45 mpaka saa 9 kamili mchana. Ndo kuna watu wapo available kukutembeza ndani ya hilo jengo. Hii sehemu naingia, ukiingia tu mlangoni kuna sehemu ambayo ni kama ofisi ambayo wameweka vitu vya zamani ambavyo vimetumika vya kiofisi kama printer, kamera, yale makamera makubwa, na kuna like historical, kuna picha za zamani hii ofisi ilivyokuwa, exactly ofisi ambayo tumeingia sasa hivi. Kuna picha za watu waliokuwa wanafanya kazi hapa zamani tangia I think 1910 kama hapo wameandika.
Kuna printer, vitu vya zamani vya kama printer, photocopy machine, typewriter. Kama hapo unavyoziona ni typewriter ambazo zilitumika zamani na watu waliozitengeneza. Yeah. Hapo kuna stamp, kuna ina nani ya kuweka muhuri. Na hawa ambao wako humu ndani ndio wafanyakazi wanaofanya kazi huko ndani kwenye hiyo building, kwenye hiyo ofisi nadhani. Ukiingia ndani, ukitaka kuuliza au kuna ma security guard ambao wanakujibu maswali yako yote ambayo utakuwa nayo. Na yep, na hapa ndo ndani kulivyo. Ni jengo zuri, linatunzwa vizuri, wana renovate kila like once in a while, ndo maana linaonekana vizuri hivi. Na picha unazoziona ukutani wameweka picha za magavana wote wa Texas, kuanzia gavana wa kwanza mpaka gavana wa current wa sasa hivi. Kama hapo unapoona, huyu anaitwa Birdford, huyu anaitwa Allen Chavez, kuanzia mwaka alioanza mpaka mwaka aliomaliza. Huyu anaitwa Ann Richard, huyu ni mwanamke pekee ambaye ndo nimemuona. Huyu mwingine George W. Bush 95 mpaka 2000. Huyu mwingine anaitwa Rick Perry 2000 mpaka 2015. Alafu kokote mpaka current haikuwepo, lakini sikuzunguka mpaka kule. Okay, na hapo katikati, huyu alisimama katikati ni mtu ambaye alikuwa na preach neno la Mungu na alikuwa anaongelea kuhusu China na US. So, yep, huku watu wako freedom of speech. Yani unaweza ukasimama hapo ukaongea kitu chochote unachokitaka. Naona kama huyu alivyokaa alikuwa anaongea hivyo. Upande wa huku, hizi ni ofisi za watu serikali, ma Congress ndo maofisi zao. Ukipanda ngazi kuelekea juu kuna ofisi mbalimbali pia za ma Congress kuelekea second floor. Second floor ndo hivyo inavyoonekana. Na hii ni sehemu ambayo kuna like, ni sehemu ambayo kuna timetable ya vitu vyote vinavyoendelea huku ndani. Timetable from Monday to Friday. Ukienda tena juu ndo sehemu ambayo unaona activities za bunge zikiendelea, unaruhusiwa kuingia, ila unaruhusiwa kuingia na kamera au na simu yako, lakini isiwe na flash au isiwe na tripod, yani unashika tu mkononi. Ukiwa na vitu vingine watakwambia uweke hapo nje ya mlango, na unaruhusiwa kukaa, kuangalia, kuchukua video, kusikiliza. Yani it was a really nice, cool experience kusema ukweli. Unaona kabisa kila kitu nani zikiendelea, ila leo kulikuwa hakuko na activities nyingi sana, ndo kama unavyoona hapo. But yeah, ni experience nzuri sana, unajisikia kama uko Dodoma hivi, umekaa bungeni unasikiza wabunge wakiongea. That's really nice. Kutupa uhuru huu wa kuja kukaa kuona vitu vikiendelea. Unaona hao watu hapo wamekuja wamevaa nguo za kulala kabisa. Wamekuja kusikiliza Kuangalia bunge likiendelea na nguo za kulala, wamekaa kabisa very comfortable. Lakini sidhani kama zile serikali yetu ya Afrika unaweza ukaenda umevaa nguo za kulala hivyo na miguu juu unasikiliza. I say welcome to America. Ukitoka floor ya pili is floor ya tatu utakutana kuna kanisa. Like ni no, sio actually kanisa, ni chumba tu kimoja kimetengwa kwa kusali. Kuna Biblia, ni chumba kidogo tu kimewekwa, unaenda hapo unaweza ukaenda ukafanya maombi, like ukasali. Kuna kiti, kuna Biblia mbili, Unaweza ukaenda hapo ukasali ukatoka. Ukitoka kwenye hiyo prayer room ndo unaenda next room ambayo ndo inakupeleka the fourth floor ambayo pamefungwa kwa sababu wamesema kuna historical stuffs ambazo vitu vya kihistoria vimewekwa, vimekuwa preserved huko, kwa hiyo watu hawaruhusiwi kwenda. So yep, pamefungwa. Kwa hiyo hii ndo view ambayo unaona the fifth floor nadhani ndo ya mwisho ambayo ndo iko juu, unaona hapa. Alafu ukiangalia juu, hii ndo view ya juu. Jengo zuri sana, the architecture, I mean, nzuri sana, jengo linavutia, limetengenezwa vizuri sana. Hii ndo ikulu ya Texas ambayo iko Austin. Na hapa ndo mwisho wa tour yetu ya Congress ya City of Austin, ila bado sijamaliza. Nataka niwapeleke sehemu nyingine nzuri ambayo tutaenda kujifunza vitu viwili au vitatu. Twendeni. Hapa nilipo nipo nje ya Congress, yani nimeshatoka ndani, niko hapa nje. Nataka niwapeleke library. Library iko within the compound ambayo Congress ipo. Na yep, twende tukaone library jinsi ilivyo. Mandhari kwa nje ni mazuri. Garden ziko well taken care, majani yamekatwa vizuri. Hapa ndo nje ya library. Hivi ndo library inavyoonekana. Na hapa ndo naingia library. Okay, welcome to the library. Hii ndo library ya question. Kuna mtu yuko hapa atajibu maswali yako yote uliokuwa nayo. Na hapa ndo naingia library, pandisha ngazi.
How you doing? I was just checking out. I've never been here. This is my
Predator control, my bosses at the game department call it. But to Luke and me, it's more like
Like maswali yote yanajibu hapo.
Library. Na hizo ndo historical paperwork ambazo documents zilizosainiwa enzi hizo wamekuwekea hapo uone, na information zote kuhusu hayo ma paperwork, ilikuwa ni barua za nini, zilisainiwa kwa sababu gani, zote utapata majibu yake hapo. Zimekuwa preserved vizuri sana yani. Na hapa nilipo ndio nimefikia mwisho wa tour yetu ya Congress na Library nikiwa hapa Austin, Texas.
Thank you.
Don't forget to like, share na kusubscribe video yangu na marafiki zako. Usisahau pia kulike, to click the notification button ili nikitoa video uwe wa kwanza kuangalia. Thank you and have a great day. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana.